Wazo ni wazo tu, iwe refu iwe fupi, ila kikubwa usiwaze ujinga.
Unadhani ni wazo baya kumwamini Mputo aniletee kuku wa kunitibu?
Hapana, sina maana hiyo. Hii ni baada ya kukuona wewe una msongo wa mawazo. Vipi baada wewe ya kuoga dawa unaota ndoto mbaya?
Ndio naota. Namuona Mputo akiwa juu ya farasi mweupe, akiwa amembeba binti aliyojifunika sura.
Hawa, kwa nini uliniita mtanzi baada ya kukutana na yule kijakazi wako?
Mtanzi ni mwana wa chifu na wewe ni mtoto wa chifu. Mputo, kila mwanadamu ana makalama yake, na hata wewe pia una makalama yako. Wewe ndo mtu pekee utakuja kuokoa hii himaya. Inabidi uendeleze kitu ambacho mama yako ameshindwa kukimaliza. Alafu pia wewe una mjomba wako, na ipo siku atakuja kutokea mtu ambaye atachochea hayo makalama yako, na hapo ndipo utaona mabadiliko katika mwili wako. Mputo, usilie basi, naomba ujikaze. Kila kitu kina mwisho, hata hii dunia pia ina mwisho. Mimi pia nilivyokuwa kwenye chupa miaka yote hii, nililia kama wewe, nilihuzunika kama wewe, lakini niliamini siku moja utakuja kunisaidia kwa sababu una mapenzi ya dhati kwangu. Mputo,
Ilikuwaje? Ilikuwaje mimi tuingie katika mahusiano?
una moyo mzuri sana na una mapenzi ya dhati.
Hawa, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini kila tukipanga ahadi za kukutana mimi na wewe hazikamiliki? Mbona unapenda kuumiza moyo wangu? Au kwa sababu mimi nakupenda? Eti Hawa, kwa nini?
Mputo, acha leo nikwambie ukweli. Najua ukweli utakuumiza sana. Mimi siwezi nikawa kwako, na wala mimi sikupendi. Mimi nina mwanaume wangu ambaye ananipenda na mimi nampenda sana,
Uzuri siadisiwi, nayaona, nayaona kwa macho nayaona, siadisiwi, nayaona, nayaona.
na ndo maana kila unaponiombaga tuonane nashindwaga kutekeleza.
Hiyo yote ni kwa sababu mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Acha leo nikwambie ukweli tu, Mputo. Kwa sasa hivi unaweza ukamtafuta mwanamke mwingine mwenye mapenzi ya dhati na sio mimi. Mimi sikupendi hata kidogo. Nilikuwa na kuigizia kwamba mimi nakupenda, kumbe sina nia yoyote wala sina lolote kwako. Kwa ushauri wangu tu, mimi sitaki uendelee kuumia moyo kwa ajili yangu. Tafuta mwanamke mwingine ambaye unahisi atakuwa sahihi kwako, sio mimi. Mimi kwako nilikuwa tu tapeli wa mapenzi, Mputo. Ndio maana leo nimeamua kuwa mkweli, nisiwe na deni katika moyo wangu.
Na ndio maana kila tukipanga ahadi hazikamiliki. Acha nikwambie kitu. Siku zote chozi haliachi doa, huwa linaacha alama. Na ipo siku tu utakuja kuona machozi yangu yakigandana katika mashavu yangu, na ndipo utakuja kuamini kuwa mimi nakupenda. Sawa, wewe nenda.
Moyo masikini, roho imechakazwa chakazwa na mapenzi ya uongo, minaumia.
Samahani lakini
Minasema sawa, Mola tanilipia. Uzuri sihadisiwi, nayaona, nayaona kwa macho nayaona, sihadisiwi, nayaona.
Sanya, uko wapi upendo wangu wa dhati kwako? Yako wapi hayo mapenzi unayozungumzia wewe kila siku? Kwa nini unanifanya kama mtwana wako wakati mimi ni mpenzi wako? Au kwa sababu baba yako ni mfalme ndio maana unaamua kujifanyia tu chochote unachojisikia? Sinaongea na wewe.
Kimya! Hivi unawezaje kupaza sauti yako mbele ya mtoto wa mfalme? Ha? Na kama ningekuwa wewe, ungesubutu kunipazia sauti yako na kunifokea?
Ndoa? Ndoa gani unayozungumzia wewe? Labda hiyo ndoa unaipanga wewe ukapange na mtu mwingine ambaye unampenda kwa dhati na sio mimi. Nisikilize nikwambie Sanya, kuanzia leo mimi na wewe mahusiano basi. Umeshindwa kulinda upendo wangu kwako.
Moyo masikini, roho imechakazwa chakazwa na mapenzi ya uongo, minaumia, je, nachekelea, minasema sawa, Mola tanilipia.
Oh. Hivi unafikiri mimi sijui kinachoendelea? Hmm? Niliwaona na yule kijana pale kwenye ule mti ambao tulikubaliana, tulipeana miadi, na yule anaonekana ni mwanadamu tu wa kawaida, kumbe ndiye anayekutia jeuri, sio? Sasa basi, nitawaua wanadamu wote, lakini kwa wanaume watakuwa zaidi, popote pale walipo.
Malkia wangu, umefanya maamuzi kwa haraka sana. Ungesubiria kwanza.
Moyo wangu ndio unaamua kipi uchague. Nimeshafanya maamuzi na siwezi kupingana na maamuzi yangu.
Mputo mwanangu, najua unachokiwaza ni mapenzi. Siwa sio mwanamke sahihi kwako, na wewe unampenda. Siwa ameshagundua kuwa wewe unampenda, na ndio maana anakuigizia kama anakupenda. Mwanangu, Siwa alikuja hapa, aliniambia umtafute. Sasa leo usiende, kesho nenda.
Shangazi, umejuaje kuwa Siwa hanipendi?
Mputo mwanangu, nilishawahi kumkuta na mwanaume anayempenda. Nilishindwa kukwambia mpaka ujionee kwa macho.
Sasa kwa nini hukuniambia mapema mpaka unaruhusu napitia maumivu makali kiasi hiki?
Mputo mwanangu, kamwe usiamue jambo ukiwa una hasira, na kamwe usiamue jambo lolote ukiwa una furaha. Moyo kawaida yake haubadiliki mpaka uthibitishe na kuonja ladha ya kile kitu unachokihisi.
Chozi ni kiwakilishi cha kutambulisha kuwa moyo una maumivu makali sana.
Wewe ni nani? Wewe ni mwana wa chifu, na sio mara ya kwanza mimi nawe tunaonana maeneo kama haya. Na kwa nini umeongezana na kijakazi? Niambie ukweli, wewe ni nani?
Mimi ni mwana wa mfalme. Moyo wako unaonekana una maumivu makali. Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Ndiyo mwana mfalme, moyo wangu una maumivu makali sana. Kuna binti nilimpenda, lakini yeye kachagua kumpenda mwanaume mwingine.
Pole sana, ila kwa mfano ikatokea akajitokeza binti mwingine akawa anakupenda kwa dhati, unaweza kufungua moyo wako na kumpenda kwa dhati pia?
Nategemea mwana mfalme.